Taarifa kwa umma. Kusitishwa kwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kundi la kujitolea kwa mwaka 2020/2021. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuutaarifu umma kuwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2020/2021 yaliyokuwa yaanze hivi karibuni katika makambi mbalimbali nchini. Mafunzo hayo yamesitishwa kwa muda mpaka hapo yatakapotangazwa tena. Kutokana na kusitishwa kwa mafunzo hayo, Jeshi la Kujenga Taifa linawataka vijana wote ambao walichaguliwa na kuripoti makambini kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea warejee majumbani kwao, na wale ambao walikuwa bado hawajaripoti wasiende kuripoti katika makambi waliopangiwa mpaka hapo itakapotangazwa tena. Yamesitishwa kwa sababu za ndani, kwa maana kwamba sote tunafahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lipo katika mikakati mingi. Sasa mafunzo haya yanatarajiwa kufanyika hapo baadaye sana. Sasa tukaona kuendelea kuwaweka vijana hawa makambini mpaka hapo baadaye itakuwa sio vyema, kwa sababu vijana wanaporipoti hawataki kukaa muda mrefu kabla ya kuanza mafunzo yao. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuweka hiyo mikakati sawa sawa, ikishakamilika basi ndio wataanza. Najua mnatamani kujua ni mikakati gani. Tunajua kwamba ili mafunzo yaweze kwenda sawa sawa ni lazima makambi, kwa maana ya miundombinu, kwa maana ya maeneo, kwa sababu tunataka tutengeneze kitu kinachoitwa uniformity, kuweka maeneo ya kwa ajili ya mafunzo, na tunajua kwamba kuna makambi mengi mapya ambayo yamepewa hadhi ya kuwa shule za kufundishia vijana wetu. Kwa hiyo tunataka tuweke standard moja, na kwa mpango tuliokuwa nao JKT ni kuendelea kutaka kuboresha sasa katika yale maeneo ya stadi za kazi na maisha. Tuna mkakati wetu katika upande wa kilimo, upande wa mifugo na upande wa uvuvi. Ni hivi karibuni tu mtaona JKT limekuja na kuhakikisha kwamba wanaongeza mazao uzalishaji ili siku za baadaye liweze kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo hilo linakwenda sambamba na masuala ya teknolojia, masuala ya ununuzi wa zana. Tunanunua zana kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ufugaji na kwa ajili ya uvuvi. Lakini pia tupo katika kuboresha mitaala ili iweze kuendana na wakati wa sasa. Na hili tunalifanya ili kuweza kubadilisha mitazamo, sio tu mitazamo ya wanafunzi au vijana wanaojiunga, lakini pia na wazazi wao. Kwa sababu wazazi pamoja na vijana wengi wanajua wanajiunga Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kupata fursa za kuandikishwa ama kuajiriwa katika vyombo vya ulinzi na usalama, kitu ambacho sio jukumu la msingi la Jeshi la Kujenga Taifa. Jukumu la msingi la Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, kwa maana ya kuwapa stadi za kazi na maisha katika nyanja mbalimbali, ili wanapomaliza muda wao wa mkataba wakirudi kule waweze kujiajiri kwa kuendesha shughuli katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa lipo katika harakati za kuhakikisha kwamba zinaboresha mitaala na hayo maeneo niliyoyasema, ili pindi vijana watakapoingia waweze kupatiwa sasa mafunzo stahiki, na wanapomaliza mkataba wao waweze kurudi sasa na kuweza kujiajiri na kujisimamia wao wenyewe.